Assalamu alaikum. Yoya. Amale yoya. Diko speech somnani. Speech ki dika. Masaa ishanira nyaatu. Sawa ni? My very able deputy governor who is absent, members of parliament present, Honorable Tupi, Women Representative Honorable Mumina, our County Commissioner Mr. Geoffrey Omoding, the Speaker of the County Assembly of Isiolo, the County Secretary, the CEC is present, and all other Isiolo County government staff, all national government officers present, our hard-working women and youth, our elders from across our wards, fellow Isiolo people, good afternoon. Assalamu alaikum. Hamjamboni watu ya Garba. Let me take this earliest opportunity to thank Almighty Allah for His love and grace as we remain steadfast in our prayers in seeking His guidance in all that we do. I also would like to thank each one of you for electing me as your third governor. I know by doing so, you have placed your full trust and confidence in me. And on my part, I promise to serve you diligently. My fellow Isiolo people, as you have observed, we are yet to get out of the most difficult drought situation. The rains that we have received across our county look depressed, thus not sufficient to sustain our dominant livelihood and get us out of this situation. We, however, remain hopeful in our prayers in asking the Almighty Allah for rains that will give us reprieve. Dear Isiolo people, I am delightful to host this 59 Jamhuri Day celebration here in the historic town of Garbatulla. This town carries such much rich history as the oldest town that existed during colonial times. And making Jamhuri Day celebration here is all intentional in demonstrating my administration plan to put in place measures and strategies that will build back Garbatulla town to its former glory as business hub where community peacefully coexisted. My fellow Isiolo citizen, it is exactly 110 days since I was sworn in as your third governor. And ours is work that began in earnest and progressing well. Indeed, we have continued to push milestones in most critical sectors like peace and security, health, education, and food security, among others, even as we set out to finalize our third generation CIDP that will guide our development pathway in the next 5 years. To begin with, on peace and security, we are working very closely and strategically with the national government, the Office of the County Commissioner and his team, and we have realized relative calm that has allowed us embark on putting in place sustainable measures that will bring about lasting peace and security within and outside our borders. As we finalize of the National Police Reserve Service across the recruitment of National Police Reserve across our county, we have begun high-level engagement with the government and our neighbors in Samburu, Wajir, Garissa, Marsabit, and Meru, with a view to promote beneficial peace and peaceful coexistence along our borders. Similarly, our health sector has received noticeable improvement evident in all our health facilities on how we deliver our service to the people of Isiolo. And I wish to commend my able Deputy Governor, who is my principal assistant, for providing strong leadership in pushing the limits on this front. I also laud our medics and all other staff in the sector for the good work, while appealing to them to continue doing more, as our people deserve nothing but the best. On food security and providing alternative livelihood for our people, my promise to revive past irrigation scheme is firmly on course, and I'm happy to announce to you that infrastructure for 70 acres in Malkadaka, 200 acres in Bulesa, And 20 acres in Garmara is being finalized to begin irrigation farming, and I'm glad our farmers are ready to take on farming as an alternative livelihood to help educate hunger in our county. Going forward, my administration will work tirelessly to cover more acres for crop farming as we promote innovative and opportunistic farming across all our wards. In addition, as a way of moving our people from poverty, it is time we tap into our natural resources. Our people have been undertaking casual mining, mining in areas like Kondurte with little result and benefit to the locals and the county. These activities, however, point to possible existence of some precious mineral in our county. It is therefore important for us as a county to develop policy and legal tools that will enable us undertake robust resource mapping with an aim to see if mineralization is at a level large enough to be commercially extracted for equitable creation of our wealth for our people, as we also create new streams of income for our county. On education, my administration aims to close the gap that exists in our human resource by training more of our youth in technical and professional courses like medicine, engineering, and law, among others. In this regard, my administration has partnered with Direct Aid Africa to sponsor 50 of our youth in these technical areas to study abroad. And it is my hope that in the future we will double this number to attain critical mass in different fields to boost our human capital. On financial inclusion of our women and youth, economical empowerment, my administration is still committed and keen on establishing policy and legal framework that will allow us avail funding to go to women and youth businesses and startups. I do believe that to grow our local economy, we must invest in these two groups. And that is exactly what my administration will desire to do once legal instruments are in place. As I conclude, as we all know, as a county we are set to benefit from two mega projects, that is LAPSSET and Horn of Africa Road, which is Isiolo Modogashe Road. While I support this project as it is of great benefit to our people, I'm disappointed by the way the aspect of valuing and compensating to our people was undertaken in paving way for this project. As your governor, alongside other elected leaders, we are determined to correct all wrongs that was committed, and I humbly request you to remain patient as my administration will send an expert to the ground to listen to you and consolidate all issues that need to be addressed by the National Land Commission to ensure review is done and you get deserving value for your land and properties. As I sum up, my promise to you is to continuously engage you and other stakeholders as I work to better your lives, that and that of the next generation. As we all know, election and campaigns are behind us. It is time for development and service delivery to each and every citizen of this great county. My appeal to you is therefore, we shall divisive politics and instead come together to promote unity and brotherhood, as we all are Isiolo people and shall always remain so. Thank you. May God bless you all. Sasa haya tuongee kwa lugha ya Kiswahili, si ndio? Na lugha ya mama. Kwanza wacha nijibu mheshimiwa yangu Mohamed Tubi, mimi nampenda sana. Yeye ndio mheshimiwa wa Isiolo South, si ndio? Si Mungu amempatia kiti. Sio mimi, si ndio? Yeye alikuwa anasema dini lile na mimi nasema si ni ukweli? Lakini uongozi unapewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa Mohamed Tubi ndio nini? Ndio mjumbe wetu. Lakini naona mzee amezeeka na ugonjwa kidogo inamsumbua. Mpaka amesahau, anasema bado sisi kuna ugonjwa ya dini lile na ya fude fude. Kama tungekuwa na hiyo ugonjwa, hatungekuwa na yeye kwa National Land Commission tukishughulikia watu wa Isiolo nini? Sawa. Mimi nimesema kwa uongozi yangu, hakuna wakati sisi kama watu wa Isiolo ama viongozi wa Isiolo tutapigana. Tumechaguliwa kuhudumia watu wa nini? Si ni kweli? Na saa ile tunashikana, huduma kwa watu wa Isiolo inakuwa nini?
Rahisi. Mimi ni gavana ya watu ambayo walisema Yasin Medina, na ni gavana ya watu ambayo walisema Yabune. Saa ile tumeenda kwa National Land Commission tukawaambia hii pesa mnapatia watu ya kula mawe Garbatula ni pesa haitoshi. Si tunaenda kutetea kila mtu. Si ni ukweli? Tunatetea wakazi wa Isiolo ama ni sekta ya watu? Si ni wakazi wote? Kwa hivyo Mheshimiwa Mohamed Tubi, si hatuko huko. Tumetoka karibu sana ufanye kazi na serikali yangu. Na mambo ya 2027 mimi nilisema nikiwa ile ilikuwa ni Mashujaa. Mimi nilisema story ya 2027 sitaki kuambiwa na hata sitaki kusikia, kwa sababu hatujui kama tutafanya nini, unaweza kufa kesho. Kwa hiyo story ya 2027 ni story ambayo haina maana. Na wewe kama wewe ndio mwenda wazimu ndio utaongea mambo ya 2027. Sababu kama kichwa yako inafanya kazi, hata hujui kama utafika sapa. Kwa sababu hii roho yetu iko kwa mikono ya nani? Na hata 2027 ikifika, sio wewe utachaguana, ni Mwenyezi Mungu anafanya nini? Atapatiana kiongozi. Tunaelewana? Mimi mmenipatia contract ya miaka ngapi? Na jukumu yangu ni kufanya kazi hiyo miaka 3 kuhakikisha maisha ya wakaaji wa Isiolo County imebadilika for the better. Na mimi chini ya uongozi yangu hautaona vita katikati ya uongozi, hautaona vita katikati yangu na Fatuma, katikati yangu na Mumina, katikati yangu na Tubi na katikati yangu na Samaa. Tutafanya kazi kama viongozi wa nini? Wa Isiolo. Ndio ili tuweze kuendesha Isiolo. Sasa mimi ningependa kupongeza security team ya Isiolo ikiongozwa na County Commissioner. Mnakumbuka mliona tumelete Waziri Kindiki huko. Mimi kama gavana yenu ndo nilijiita Kindiki, nikaita gavana ya Wajir, nikatafuta gavana ya Garissa nikamkosa. Sababu ya mimi kufanya hivyo, nataka tukae na majirani yetu na njia nini mzuri, ndio ili niweze kufanya kazi na nini. Sio mzuri kila asubuhi nikiamka unaambia watu wa Kiarabu wameibiwa nini? Unatafuta chopo unafanya nini? Unaenda huko. Hiyo ni sawa kweli? Lakini tukitaka Cherab iendelee lazima tuhakikishe security ya Cherab imefanya nini? Na sisi kama county government tukishirikiana na serikali kuu tumekubaliana tutaweka Malkagala police station ya kubwa. Mimi nitajenga, serikali iweke polisi, watu wa Cherab wakwenda security ya kufanya nini? Watu wa Garbatula tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka kuripoti hapa leo, security ya Isiolo County imeimprove na ita improve kabisa. On the same, tutatembea hapo inaitwa Korbes. Hiyo mahali ingine wanaita aje mwenyewe? Na escort, tukiwa na security team. Tuhakikishe watu wa Isiolo County wamerudi kuishi escort na wanapata security na maisha yao yanafanya nini? Inaendelea. Na mimi kama gavana yenu hatutaruhusu majirani waweze kuvamia watu wetu. Sisi hatuvamii watu. Lakini ukituvamia hautaenda na mali yetu. Tutahakikisha tumekukimbiza na ndege na magari turudishe nini? Mali yetu. Na sisi tuko na uwezo ya kujidefend. Si ni kweli? Sisi hapana waoga, lakini hatutaki fujo. Tunaelewana? Kwa hivyo pale tunaita Koropesa na escort tutahakikisha imerudi, na hapa Tana tutahakikisha imefanya nini? Ndio ili mtaa ya Garbatula iweze kuinuka. Tunaelewana jamani, watu wa Garbatula? Kwa mambo ya afya, mimi najua Garbatula Health Center ambaye ni level 3 haifanyi kiwango ambayo tunataka, na in the next coming week tutaweka advertisement ya kuandika madaktari, clinical officers na manurses tuwalete hapa Garbatula. Ndio sasa watu wa Garbatula, watu wa hii sehemu yote waweze kupata huduma wapi? Na hakuna kupelekwa Isiolo. Mimi nimeambia wafanyikazi wa kaunti ya Isiolo, mimi sitaki kujua wewe ni kabila gani. Kama hufanyi kazi utaenda nini? Kama wewe ni Karai hufanyi kazi unafikiri Mohamed Tubi atakutetea? Hiyo mimi sijui, nitakupeleka nyumbani. Kama wewe ni Sabuye unafikiri huyo ni Sabuye mimi nitakusikilia huruma? Hakuna, mimi nakuvuta. Unaelewana? Kama wewe ni Wajinda unafikiri Mumina Taabu bora Saidia hiyo sahau. Lazima watu wa Isiolo County wapate huduma. Sisi sote tunalipwa na mshahara ya wananchi. Tunaelewana jamani? Mimi afadhali nikose kiti baada ya miaka 5, lakini kazi ni kweli imefaa. Na mimi sitaki mchezo. Na sina huruma kwa kazi. Tunaelewana jamani? Watu wa Garbatula tuko sawa? Mambo ya maji. Mimi najua Modogashe tumekuwa na shida mingi ya maji. Nataka kuripoti leo. Tumechimba one huko borehole. Hiyo borehole inatoa maji mingi sana na tutapipe hiyo maji 25 kilomita iende Modogashe, watu wa Modogashe waende kupata nini? Modogashe hawajawahi kunywa maji for the last 60 years. For the last what? Na wanachagua viongozi kila nini? Lakini tunataka kuonesha ukichagua kiongozi bora, maendeleo inakuja wapi? Hiyo maji itakunywa na watu ya Dine Dina na watu ya nini? Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Wewe ukichagua kiongozi ambaye ni yafunefuna na hawezi leta maendeleo, hawezi tengeneza hospitali, hawezi inua shule, yako na faida. Na ukichagua mtu ya Dine Dina ati kwa sababu ni kabila yako, hawezi pata hospitali mzuri, unalala njaa, watoto yako wasome, iko faida? Lazima tuwache hiyo tabia ya kitambo ya kipumbavu, ati huyu mtu ni kabila yangu, mimi nataka huku ni kabila. Tunaelewana? Uongozi mzuri itafanya kila mtu akue nini? Mametubi saizi ni Karai. Asipofanya kazi na ile shule inaharibika hapo kwa sababu ni kazi yake, hata security si kazi yangu, ni yake, si ndio? Lakini kwa sababu mimi ni kama nataka kufanyia watu kazi, lazima nitengeneze security. Tunaelewana? Akishinda hiyo kazi sasa ile ng'ombe inaenda ya Karayu. Si kila mtu anaumia. Ya Karayu inapotelea hapo, ya Sakuye inapotelea hapo, ya Gabra inapotelea hapo, ya kila mtu inapotelea wapi? Kwa hivyo nyinyi ambaye ni watu wa North Eastern lazima mfungue nini? Tabia ya kuchagua viongozi kwa sababu ni kabila yako lazima uache. Haisaidii mtu yote. Mimi usinichague kwa sababu mimi ni kabila yako. Nichague kwa sababu mimi ni kiongozi mzuri na naweza leta mabadiliko kwa maisha yako. Wacha kama tunaelewana, si ndio? Mpaka hapo tunaelewana? Kwa hivyo watu ya Modogashe in the next 3 months wataanza kunywa nini? Na nitaenda kufungua hiyo maji. Malkadaha, Bulesa na Garamara in the next few weeks. In the next what? Malkadaha imebakia waweke tanki na vitu vingine. Tutaenda huko tufungue irrigation, watu waanze kulima nini? Tunaelewana? Tuache kutegemea mifugo peke yake. Mambo ya talanta ya vijana. Mimi nimefurahishwa na kazi ya Hassan, na mimi kwa heshima ya Hassan tutajenga hapa studio hapa Garbatula, vijana waende kukuza talanta yao ya muziki hapa Garbatula. Tunaelewana? By end of February Garbatula itakuwa na studio. Wale ambao wanaweza kuimba waende wafanye nini? Na itakuwa mwenye atakuwa in charge ya studio ni Hassan. Wapi Hassan? Wapi Hassan ya Kayole nayo? Adesh, Adesh, akwambia Adesh. Bas, ni sawa hiyo. Tunaelewana jameni? Mambo ya Modogashe Isiolo Road. Tumekubaliana na County Commissioner, tutaita hiyo wa China na tutaita viongozi ambao wamechaguliwa wote, tukae nao chini, tuhakikishe watu wa Garbatula, Kula Mawe mpaka Modogashe wanapata haki yao ya kuajiriwa. Hiyo hatuombi kwa sababu ni haki ya watu ya nini? 70% ya employment ya hiyo barabara lazima irudi wapi? Kwa wakaaji wa Isiolo South. Tunaelewana jameni? Tunaelewana kweli? Naona hamsikii kabisa. Mnasikia kabisa? Tuko pamoja hapo? Kwa hivyo msikose usingizi. Aidha barabara itasimama ama wakaaji wa hii area watapatiwa nini? Kazi. Hakuna mambo mbili hapo. Nimesikia mambo ya polytechnic imeongelewa. Na nimesikia mjumbe kazi yake ni kucomplain. Mjumbe usicomplain, hii kazi ya polytechnic kazi ya national government. Na wameshindwa kumaliza. Mimi kama governor nitaweka pesa hapo ndani. Wewe kama mjumbe wa Isiolo South weka hapo pesa ndani tumalize polytechnic ya nini? Ya Garbatula. Tuko pamoja. Ndio ili vijana wetu waweze kusomea nini? Plumbing, masonry, waweze kujikimu kinini? Mjumbe, tuko pamoja.
Bas, na wenye watafaidika wote ni watu ya Fune, ya Fune Funa na ya Tila. Na maisha yanafanya nini? Ni kweli? Wewe ukifika 2027 uone ugonjwa wa ukabila cha kutoka, wewe ni shauri yako. Uongozi unatoka na nani? Sio wewe. Wewe upeani uongozi inatoka kwa nani? Mungu akisema sisi hatufai kuwa kiongozi, hiyo miaka ikifika tunaenda nyumbani. Mungu akisema tutaendelea kuwa viongozi, tutaendelea kuwa nini? Lakini jukumu letu ni kufanyia watu kazi kwa uadilifu, kwa uadilifu. Na mimi kwa serikali yangu tutahakikisha makabila yote wako ndani, regardless ulipiga kura wapi. Tunaelewana watu wa Garbatulla? Na sababu ya sisi kulete hii sherehe ya Garbatulla, leo tukitoka hapa tuende nyumbani, hii Garbatulla town itabakia pesa mingi sana, si ni kweli? Ama ni uongo? Ule ambaye hakuwa ameweza kununua mboga atafanya nini? Na hiyo ndio mambo tu. Next time tutatoa hapa tupeleke seri. Tuko pamoja? Haya, mambo ya polytechnic. Mambo ya polytechnic tuko pamoja, si ndio? Mheshimiwa amekubali hiyo maneno na tutafanya na yeye. Watu wa Garbatulla, wataka ujira. Kabisa.
Akamale, tuko na tabu. Tuko na tabu ngo. Atakani weka kekan. Ataka kuto. Namna da ujira.
Aye.
Nakara na dau.
Aye.
Atina tabu sitinan.
Aye. Yo anataka koti ati mulete. Alafu yuko mzee mmoja amesimama hapa, nimemsikia ameongea sana. Kwa hiyo mzee. Upatiane. Kuja.
Mheshimiwa, nakushukuru kupatia mwana wa maji.
Basi. Huyo kijana yako na msichana wa nursing mimi nitalipia hao school fees. Na sio ya county. Tuko pamoja? Mimi sijui kama huyo mzee ni ya Fune Funa ama ni ya Green sijui. Lakini kwa sababu watoto yake wamefanya bidii tutasaidia. Tuko pamoja? Mheshimiwa, pia hiyo amebakia moja nimesikia. Hiyo moja wewe chukua. Tuko pamoja mheshimiwa? Chukua hata hiyo moja usaidie. Bwana County Commissioner, iko mbuzi 96 iliibiwa Kina. Tunataka security team ifuatilie hiyo mbuzi, mturudishie hiyo mbuzi. Kwa sababu hiyo mbuzi isiporudi, sisi pia tutatuma watu wakachukua huko pande, na hatutaki kazi kama hiyo. Ni kazi mbaya. Kwa hivyo naomba security team muhakikishe hiyo mbuzi imechukuliwa kutoka Kina, mwenyewe amefanya nini? Amerudishiwa. Mambo ya bursary, Mheshimiwa Tupi ameongea mambo ya maana sana. Na tukitaka generation ya watoto wetu waweze kuinuka, lazima tu invest kwa nini? Kwa shule. Tuko pamoja? Mimi kama serikali yangu ya county tutaweka milioni 50 ya bursary ya watoto. Ndio watoto ambaye ni werevu na maskini wasiweze kukosa kufanya nini? Kwenda shule. Mimi mheshimiwa niko tayari kuweka hiyo pesa kwa pool moja. Wewe pia kwa sababu umeongea the same thing, leta hiyo pesa tuweke kwa pool moja, tuhakikishe watu wamefanya nini? Wamesaidika. Tuko pamoja mheshimiwa? Bas. Tuko pamoja sasa. Alafu ya mwisho, ningeomba watu wa Garba, ile tabia tulifanya wakati ya siasa, mnakumbuka vile Tupi alikuwa anasema mambo ya watu kupigana nini? Ndio hiyo tabia mbaya sana. Kama hutaki sera ya mtu, hapana kuja kwa hiyo mkutano. Kaa kwa boma yako, ukae na bibi yako. Kama unavuta bangi, wewe kijana, endelea kuja bangi wapi? Tumeelewana? Lakini usikuje kwa mikutano ya watu ukose nini? Sio mzuri. Tunaelewana? Ikifika wakati ya siasa, huyo mtu unapenda sana, hiyo wakati ikifika wewe pigie nini? Si ni kweli? Kama Mungu amempatia atapata, si ndio? Kama Mungu hajampatia, ataendelea tu kuwa kwa street huko, kwa sababu uongozi unapewa na nani? Watu wa Garba, tunaelewana?
Ya
Na mimi nataka kurudia tena ya mwisho ndio ingie kwa kichwa yenu.
Ya babu.
Mimi mambo ya 2027, mimi mtu asiniambie.
Kabisa.
Nataka mshike kabisa. Mambo ya nini?
2017.
2027. 2024. Sisi hatutaki kusikia maneno. Kwa sababu hiyo ndio inafanya.
Patia kura, ukifanya ukifuta mtu yetu kazi 2017 tutakupatia kazi. Usipoandika mtu yetu kazi, hiyo ujinga mimi siko ndani. Mtu yako kama hafanyi kazi ataenda nyumbani. Wewe kuja 2027 kama Mungu atakufikisha 2027 ikifika Mungu akikufikisha wewe pigia yule mtu unataka. Tunaelewana? Tunaelewana wote Garbatula? Ya lakini kwa hiyo mtupatie fursa, tutabadilisha Isiolo County, Garbatula itarudi kama ile wakati walikuwa wanaita Golden Road. Sawa sawa? Tutatembea mara mingi Garbatula tuhakikishe uchumi wa Garbatula imefanya nini? Imebadilika. Good. Nimesahau hiyo mambo ya radio. Mbaya mzee kunikumbusha. Mimi sijui hiyo mambo ya radio, nimesikia hapa. Niko sawa. Niko sawa, niko sawa. Niko sawa. Hiyo mambo ya radio tutaenda kukaa chini na Mumia kwa sababu yeye ndio ameanzia, si ndio? Tuone kama county government tunaweza chief, na pia tutaongea na mheshimiwa kwa sababu ako na pesa ya CDF. Tuone kama ni radio ya local. Tutahakikisha tumefanya nini? Tumefufua. Tuko mmoja wote Garbatula. Tutasaidia inshallah. Kwa hayo machache na mengi, watu wa Garbatula mtuombee Mungu tuweze kuwafanyia nini? Kazi. Na naona mvua inataka kuonyesha hii ni baraka, si ndio? Kwa hiyo sasa nipatie nafasi county commissioner asome speech ya nani? Ya president.